Maandalizi tumeshamaliza jana, timu iko vizuri na leo nilikuwa naongea nao wachezaji kabla ya mechi na zinaonyesha sura zao ziko tayari kwa mchezo wa leo, na mimi na matumaini 99% kwamba tunaweza kuibuka na ushindi leo.
Pengine unacheza na timu ambayo haifahamu changamoto za ligi kuu, lakini ni timu ambayo haijafanya vibaya kwenye nafasi ambayo ipo. Pengine unaizungumziaje pia Dodoma FC?
Kwanza walimu wanaofundisha timu ile ni wanafunzi wangu na wafahamu, wana uzoefu kwenye mpira wa Tanzania. Lakini Dodoma inaongoza kwenye grupu lake, kwa hiyo ni timu nzuri, sio timu ya kuibeza. Alafu ina wachezaji wengine nimewafundisha nikiwa Mbeya City, nikiwa Dar es Salaam pale, kwa hiyo ni timu ngumu. Kwa hiyo na sisi tumejipanga vizuri, tumefanya mazoezi na namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata wachezaji wawili ambao tumewaongeza leo, watakuwepo kwenye mchezo wa leo.
Pengine labda kuelekea kwenye hao wachezaji ambao wameongeza kwenye kikosi, pengine wamefit combination au wamefuata kile ambacho ulikuwa unakihitaji kuelekea kwenye mchezo huu, itakuwa kama ni test moja wapo ambayo itaweza kuthibitisha kwamba ni bora.
Timu yetu ilikuwa na matatizo hasa ya umaliziaji, kwa sababu ukiangalia tulikuwa tunafungwa goli moja, mbili, lakini hatufungi. Kwa hiyo nimeongeza wachezaji Omari Mponda, Vitalis Mayanga yupo, ingawa kuna mchezaji mmoja kutoka Azam hajafika, lakini hao wachezaji wawili katika mazoezi tuliofanya siku 4 haya yamenipa matumaini kwamba tunaweza tukafanya vizuri leo.
Umekuwa na timu kwa maana kikosi cha Ndanda kwenye michezo takriban minne ya ligi kuu na umepata alama moja pekee ambayo mpaka hivi sasa umepata. Labda pengine unafikiri wapi ambako ulikuwa unafeli zaidi kwa michezo hii na pengine leo utakuwa unarekebisha kuelekea kwenye FA Cup?
Kwanza kuna matatizo kama makubwa mawili nimeona. Tatizo la kwanza, wachezaji wanapata kadi ambazo si za lazima. Kwa hiyo katika hiyo michezo kwa mfano minne, kila mechi nilikuwa napoteza mtu mmoja kwa kadi, jambo ambalo nalifanyia kazi sasa hivi. Lakini la pili, mstari wa mbele ulikuwa na matatizo kidogo. Wachezaji ambao nilikuwa nao walikuwa wanahitaji wapate muda mwingi wa kufundishwa jinsi ya kufunga magoli, na jambo hilo ni gumu, sio kwa timu kama ya Ndanda tu, kwa timu zetu zote za Tanzania pamoja na Ulaya. Ufungaji wa magoli ni kitu ambacho kinahitaji sana muda na mwalimu. Kwa hiyo sasa hivi nimepata wachezaji angao kidogo wana uzoefu, washacheza hapa kwa msimu miwili, wengine wacheza msimu uliopita. Kwa hiyo na walikuwa wafungaji wazuri. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo ninategemea kabisa na mazoezi tuliofanya leo tunaweza kupata ushindi wa kutosha.
Pengine hali ya hewa mwalimu unaiona kuna kimvua mvua, labda pengine kuelekea kwenye mchezo huu kuna ugumu wote ambao utapatikana kwa situation hii ambayo tuko nayo?
Hilo sitegemei kwa sababu kwanza uwanja wetu ni mzuri, hata mvua ikinyesha unaweza mkaucheza. Lakini tushafanya mazoezi kwenye mvua, kwa hiyo wachezaji wangu wako tayari tu, wanaweza kucheza katika hali yoyote.
Lakini hujatumia uwanja wa Nangwanda kwa sababu haukuwa vizuri kwa maana ya kufanya trial, labda pengine hii haitaweza kusababishia kutopata kile ambacho nakihitaji.
Hapana. Wakati kabla sijakwenda Iringa nilikuwa nafanya mazoezi kwenye uwanja ule, na sehemu kubwa ya wachezaji hao wamecheza kwenye zile mechi 13 ambazo walicheza kabla sijafika. Kwa hiyo wana uzoefu na ule uwanja katika mazingira yote. Hilo sina shaka nalo sana.
Pengine tutegemee nini au wanamtwara wategemee nini kuelekea kwenye mchezo, na pengine utakuwa sasa unawaambia wanamtwara kile ambacho nilikuwa nakihitaji na kipata sasa hivi, kwa maana kwa wachezaji ambao niko nao, labda una lipi la kuwaambia?
Kwanza naomba kwanza wawe na imani na timu yao. Tumeongeza wachezaji watano na kadiri mimi ninavyozidi kukaa na timu wanaanza kuelewa mimi nataka nini, wacheze vipi, mifumo gani, wanazidi kupata uzoefu. Na bahati mbaya tu zile mechi tulizocheza Iringa hawakuziona. Labda wameona mechi moja tu ya Dar es Salaam tukicheza na Simba. Walicheza vizuri sana. Lakini yale matokeo nimekuambieni kama tatizo kubwa ni watu kumalizia kwenye nyavu, na hii sio kitu rahisi katika mpira. Kwa hiyo ndio maana nina mategemeo kwa watu hao watatu niliowaongeza wa mbele, mimi nafikiri tunaweza tukafanya vizuri. Akiongezeka na mchezaji Abdu ambaye alikuwepo lakini alikuwa anaumwa, sasa tumekuwa naye na leo atacheza.